Naam, nikiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa haraka zaidi. Kubwa zaidi, siku ya jana niliweza kukujuza taarifa kuhusiana na Victorien Adebayor kuweza kuja ndani ya Simba Sport Club na dili lake limekwisha kamilika, takriban asilimia 98 zimekwisha tamatika mchezaji huyu kuingia ndani ya Simba Sport Club. Lakini pia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika soon kuja Tanzania, huku CEO wa Simba Barbara Gonzalez akiweza kumwambia karibu sana Simba Sport Club, lakini pia naye akaandika nashukuru kwa kile ambacho kimeendelea kuendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa zaidi ambalo limenisukuma hivi sasa ni kukujuza kwamba miongoni mwa timu ambazo zote zinamhitaji au zinahitaji saini ya fuadi huyu ni pamoja na Gendarmerie na RS ya Berkane, lakini humo humo ikiwa Simba Sport Club ambayo tayari wamekwisha kufikisha asilimia 98 kuweza kumpata mchezaji huyu. Ofa ya Berkane ni nzuri kuliko ya Simba na mchezaji ameshawishika nayo zaidi kuliko kile ambacho tumekuwa tukikitazamia kwa muda mrefu. Kubwa zaidi ni atasaini Berkane endapo watafuzu michuano ya Afrika msimu ujao, inasemekana hivyo. Lakini yeye Victorien Adebayor ameweza kuitaja Simba Sport Club tofauti na timu zingine ambazo zimekuwa zikitajwa, hususan na RS Berkane ambayo tayari imetoa ofa kubwa zaidi kuliko Simba Sport Club. Lakini yeye kama mchezaji amekuwa akitazamia zaidi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani miongoni mwa klabu ambayo ameweza kuitamani na anatamani zaidi kuja kucheza Tanzania tofauti na vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikimhitaji kama Gendarmerie pamoja na RS Berkane. Lakini pia tumeweza kukujuza kwamba amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweka taarifa yake katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika viwanja mbalimbali ambavyo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuweza kusema kwamba matamanio yake makubwa ni kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na sio timu nyingine tofauti na klabu hiyo, na huku asilimia 98 za usajili wake zikiwa tayari zimekwisha kukamilika. Ni yapi atakayojiri kwa mchezaji huyu Victorien Adebayor katika kwenda katika klabu ipi ambayo amekwisha kuitunuku zaidi? Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuendelea kuzipata taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa kwa wepesi zaidi na kwa uharaka zaidi.